Aisee, Naila, hadi hili swali unakosa? Ah, hapana, kwa kweli leo nakutandika mimi.
Ah, mume wangu, hebu nenda naye taratibu, acha kumpeleka hivyo haraka haraka.
Hakuna cha kwenda taratibu, huyu ukimchekea matokeo yake anakosa maswali mepesi kama haya. Sasa sikiliza wewe, nenda kalete fimbo nikutandike barabara kisawasa ili akili yako ikukae vizuri, siku nyingine ukitoa swali jepesi kama hili usikose. Nenda hapa kalete fimbo, kimbia.
Kwani ni swali gani hilo ambalo amekosa?
Eti ameulizwa baba yako ana watoto wangapi? Anasema ana watoto wawili. Haya, mimi na watoto wawili. Akati naenda kumtambulisha shuleni nilisema kabisa nina mtoto mmoja. Leo hii kwenye maswali anaulizwa baba yako ana watoto wangapi? Anasema ana watoto wawili. Haya, mtoto wa pili mimi nimemtoa wapi mimi? Matokeo yake kaja kukosa swali jepesi kama hili. Hebu leta fimbo haraka.
Lakini mume wangu ungeenda naye taratibu.
Hakuna cha lakini, wewe shika hapo. Wewe.
Ah, mume wangu, nenda naye taratibu, alafu mpe nafasi ya kujieleza. Ilikuwaje akaandika una watoto wawili?
Hata akijieleza atajieleza kitu gani huyu? Hata haya, hem tuambie. Hawa watoto wawili ni wapi na wapi?
Eti Naila. Eti Naila mwanangu, babako ana watoto wangapi?
Wawili.
Unaona? Shika hapo nimekwambia shika.
Naila, taratibu mume wangu. Haya, yupi na yupi?
Mimi na dada Hepi.
Sasa nisikilize mwanangu, dada Hepi ni dada yetu wa kazi tu za hapa nyumbani, lakini sio mtoto wa babako, sawa?
Lakini baba anamwitaga baby.
Anamwitaga baby?
Eh, unajua baba anapenda kujiamulia mama.
Eti mwanangu, anamwitaga muda gani?
Wewe ukiwa unaenda kazini, amwiti dada, anamwita baby. Kwani baby sinamaanisha mtoto?
Ndio ni mtoto.
Mimi kosa langu liko wapi?
Hata unakosa mwanangu, wewe nenda kacheze, sawa?
Na mimi na Naila twende tukacheze.
Namba elfu.
Ah, anaenda kucheza. Sasa fimbo ya nini nisubiri kwanza? Ngoja kwanza tu. Haya baba anazungumzika. Yanazungumzika mke wangu.